Asifiwe kaburi linalo asifiwe, asifiwe, usifiwe, fiwe, sifiwe, sifiwe, linalo zidi, asifiwe, asifiwe. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, chooni kafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, chooni kafurahi papo. Sioni haya kwa ngara oh, mti wake sita kana ni neno ima Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina. Oh, hata roho yangu wala kunikana hata kivi langu jina meza Baba aye ani hepa ani te oh mbinguni mana msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nita mzi nina uzima, furaha. Hey, Johnny, Johnny, kafurahini msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo, nina uzima, nina uzima, furaha. Johnny, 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 msalaba, msalaba, laba, asili, asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima. Hey! Hey! Johnny, Asili, asili ya mema, tua mzigo, nina uzima. Oh yeah. Daima njoni, njoni, ini papo. Oh God. Mzi. Oh, hey, hey, oh. Salama, salama, asili, oh, tatu, mzigo, nina uzima. Oh, oh, oh. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda. Hata niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Hari zake zikilemea, sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa na oh sasa nakupenda kuzidi, sasa nakupenda, sasa, sasa nakupenda, sasa, sasa nakupenda, sasa Bwana nakupenda kuzidi pia, zidi pia, zidi pia, sasa nakupenda, sasa Yesu nakupenda, sasa Bwana nakupenda, nakupenda, oh yeah, kuzidi pia, kuzidi pia, hey Yesu, hey Yesu, sasa Bwana nakupenda, hey yeah, hey yeah, oh, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, umali ya anasa sa sitaki na Mwokozi yeni sa sasa Yesu nakupenda, Yesu uma ya oh, anasa sitaki na Mwokozi liye oh. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa Bwana nakupenda, sasa oh, zidi pia.
Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa wafalme, Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala. Tazama, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Na asante kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako uliowakusanya jioni hii ya leo. Umekuwa pamoja nasi tangu alfajiri hata sasa. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Hapo tulipopita katikati ya maji mengi na tungegharikishwa mara. Tulipopita katikati ya moto na tungeteketea upesi. Ni wewe umetulinda, umetuokoa katika ajali ya hatari na moto, umetuinua na mkono wako ulio hodari. Mungu Mwenyezi, saa imefika ulitukuze jina lako, upende kusema na kanisa lako waziwazi. Nasi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, hekima yote ya kuzimu, mamlaka za kipepo, maroho yote ya uasi na maagano ya kipepo. Tunavunja nguvu zote za kuzimu katika jina la Yesu. Hii ni jioni ya siku ya sita ya mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya mahitaji na maombi ya watoto wako walioomba na mafungo yao, usikie sala na dua, uonekane katika maisha ya watoto wako, utudhihirishie na nguvu zako na uweza wako ajabu. Nasi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi na mamlaka za giza, na kila hekima ya kuzimu na maroho ya mpinga Kristo, tunayafunga na kuyatupa nje katika jina la Yesu. Miliki hata sasa e Bwana, tawala, tembea na nguvu zako katika ibada hii. Asante kwa sababu hautuachi wala hautupunguki, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amina. Pigie Bwana makofi mengi. Simama mahali ulipo tafadhali. Tunataka tuabudu pamoja wimbo wetu wa Kwaresma. Hebu imba pamoja nasi katika wimbo huu wa Kwaresma.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama uende nasi, kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa. E Bwana, enda nasi Bwana. Tunaomba uwepo wako Bwana uende nasi.
Uwepo wako
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Haleluya.
Huu kama huu hatutaki kutoka. Haleluya, tu watu wa shingo ngumu. We Bwana, we Bwana, mbele zako turemo. Oh, sina kuomba jioni ya leo. Haleluya, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, mioyo yetu twaleta, twaleta mbele zako, tutakase Bwana. Haya ni maombi yetu jioni ya leo. Hey, tutavua mapambo yetu Bwana, vitu vyote vya thamani, vya thamani. Oh, mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta mbele zako Bwana. Oh, tutakase na utembe nasi Bwana. Oh, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani tulivyo navyo. Hey, mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta mbele zako. Hey, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Hey, mioyo yetu twaleta mbele zako, twaleta. Oh, tutakase nasi.
Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele tena jioni hii ya leo. Amen, amen and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema kwa hakika mbele za Mungu wetu. Na mimi ninanyenyekea sana mbele za uso mtakatifu wa Mungu kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi katika ibada ya masifu ya jioni ya leo. Hii ni Evening Glory, the School of Healing, katika majira haya ya Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, halafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi mliopata neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini pia mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu pamoja nasi online na kwenye redio mahali mahali duniani kote. Ninawakaribisha sana katika ibada hii. Hii ni Kwaresma na tuna somo maalum la Kwaresma ya mwaka huu, na ninawakaribisha katika darasa la jioni hii ya leo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Na mimi na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, na yeye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amechinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake na kusema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Tafadhali fungua tena pamoja nami kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa 31. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza na mstari wa 31. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Biblia inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku ya sita. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 18 mpaka wa 24. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 18 mpaka ule wa 24. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 18 mpaka wa 24, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani. Nitarudia tena mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Naye Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lake alikiita Adamu, likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mamaye yake, naye ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, hata hawakuona haya. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, uhimidiwe kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni asante Jehova kwa sababu umetulinda, na jioni ya leo unapenda kusema na kanisa lako, na ulibariki neno lako sasa, na upende kusema nasi, wala usinyamaze. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, roho yangu inakuadhimisha na kukuabudu, maana utasema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunaendelea na ujumbe wa neno la Mungu ambalo tumeanza hapa asubuhi, na tunazungumza juu ya neno kuu linalotoka katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 11 na mstari wa 39a. Injili ya Yohana, neno kuu katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 11 mstari wa 39a. Biblia inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Na ujumbe wetu ambao tunatembea nao kama kichwa cha darasa na semina yetu ya Kwaresma, nazungumza juu ya ujumbe unaosema liondoeni jiwe. Take away the stone. Take away the stone. Liondoeni jiwe. Na asubuhi tulikuwa na swali la msingi, swali la msingi la tathmini binafsi. Hili ni swali la personal critical evaluation, swali la msingi la tathmini binafsi. Hapa tunapozungumza juu ya ni kitu gani kinachozuia ongezeko au Ukuaji wako? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko au ukuaji wako? What is blocking your growth? What is blocking your growth? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko la kwako? Na asubuhi tulizungumza juu ya mambo mengi. Tulizungumza juu ya spiritual growth, kukua kiroho, economic growth, kukua kiuchumi, financial growth, kukua kifedha, mental growth, kukua kiutashi na kiakili, lakini pia political growth, kukua kisiasa, lakini influential growth, kukua katika influence au umaarufu na jina, lakini kukua katika social growth, kukua katika jamii, kuwa na network, kuwa na uwezo wa kuweza kukubalika na kuwa na umati. Lakini pia managerial growth, tunazungumza juu ya kukua katika utawala na umiliki na uongozi, lakini pia leadership, na charismatic growth, kukua katika karama na kipawa na huduma iliyoko ndani ya mtu. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinazuia ongezeko la kwako? Kunayo mambo mengi. Mimi nitajaribu tu kupita mambo machache, lakini ninajua tunapozungumza juu ya tathmini binafsi, ninaweza nikawa ni mwalimu ninafundisha, lakini kila mtu ana tathmini yake binafsi, personal critical evaluation. Na kazi ya Kwaresma ni kufanya hiyo personal critical evaluation. Hiyo ndio maana ya Kwaresma. Hiyo ndio maana ya siku 40 za mafungo ya Kwaresma. Na leo ni siku ya 6. Na tafadhali tumia muda huu katika kutafakari mambo ya kwako. Unajua kuna watu wengi ambao hawatafakarigi mambo yao, ila ni mabingwa wa kutafakari juu ya mambo ya maisha ya watu wengine. Wanaweza kuhangaika na maisha ya mtu mwingine. Nimemwona leo amepita na gari, labda kahongwa. Sasa wewe una matatizo gani? Kama kuhongwa ni rahisi kiasi hicho, wewe umekosa wapi? Yaani unajua kuna watu ambao wana hivyo, yani wana hakika na wanahangaika na mambo ya watu wengine. Na anaposema tu kwamba kahongwa, usifikiri anaishia hapo. Lazima aanze kufanya tathmini ya kumtathmini yule kama anabuzi au hana, ni hela zake au sio. Lakini pia atatoka hapo atakwenda kujiuliza zaidi. Na mwingine anaweza akasikia akaona kitu fulani, anajaribu kufanya tathmini ya watu wengine. Na unaweza ukazaliwa mpaka ukafa hapa duniani, Mungu akakupiga na laana. I'm sorry, si Mungu, lakini shetani akakupiga na laana, akakupiga na upofu wa kutathmini na bingwa wa kutathmini maisha ya watu wengine. Ile nyumba kajenga kaiba, hata kama ameiba hela za serikali. Haiwezekani kama ile nyumba kajenga peke yake. Yaani haiwezekani. Sijui, nimeona nyumba kajenga Mbezi Beach, kajenga Masaki, na juzi juzi tena sio nani kajenga. Wewe unazungumzia Mbezi Beach, Masaki na wapi? Watu wana nyumba. Watu wana nyumba. Kuna mhubiri mmoja rafiki yangu nilikuwa naye kutoka Namibia. Jamaa mmoja mhubiri, mtumishi wa Mungu, lakini ameinvest, amejenga nyumba, ana nyumba South Africa, ana nyumba Uingereza, ana nyumba Marekani, ana nyumba Israeli, anaenda kwa retreat. Sasa wewe nyumba ya Masaki na kubabaisha? Are you crazy? Yaani katika mambo ambayo watu wamefanya vitu. Watu wamefanya vitu vingi. Na alikuwa anatuambia namna gani ambavyo ameweza kujenga nyumba nchi mbalimbali ambazo anapata nafasi yeye na familia yake kwenda kwa retreat, na akienda Israeli ameenda kwa ajili ya retreat ya Israeli kuomba, kufunga, lakini nyumbani kwake Israeli. Sasa wewe hapa mtu kajenga Mbagala, kajenga nyingine sijui Tabata, hulali usiku, unaanza kwa hey, kajengaje? Yani wewe, my God, laiti ungelijua mahali dunia ipo, usingehangaika nayo mambo ya umbea. Na kazi ya umbea ni kukutaabisha, yani kukutaabisha, kufanya tathmini kwa ajili ya watu wengine, kupeleka taarifa za watu wengine, za kwako huzijui, na mpaka unakufa huna habari nazo. That is the bad. That is very bad indeed. Sasa kazi ya Kwaresma ni kufanya tathmini binafsi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yaani kama hujawahi kuona vitu, usishtuke na mambo manyonge. Yaani kuna watu wamefanya vitu, kuna watu wana vitu vingi. Kuna watu ambao Wana vitu vingi ambavyo ni vikubwa tu. Usishangae kwa ajili ya kitu kimoja cha mtu. Yaani unashangaa kitu kimoja, my God, na kinakushangaza. Oh my God. Oh, hivi na fulani kamaliza masomo, kapata PhD. Ha? Kapata PhD na umri ule pale. Na sasa hivi tena anachukua si degree ya nini? Yaani unashangaa mtu ambaye ana degree moja, degree mbili, degree tatu, zinakushangaza nini? Mimi nilikuwa ninapitia kwenye mtandao nikiangalia honorary doctorate za padri mmoja Marekani wa kanisa la Roman Catholic ambaye amevunja rekodi katika kutunukiwa degree za heshima. Degree 270. 270. Mtu ana PhD 250. Sasa wewe hujui mambo. Kichwa chako kinaweza kikawa kina akili ya sisiminzi, na unajua kabisa kwamba maji ya Kifuu ni bahari ya sisiminzi. Akikutana na ziwa Victoria je? Waswahili walisema kabisa kwamba maji ya Kifuu bahari ya sisiminzi. Anapokutana na Mediterranean Sea, anapokutana na bahari ya Hindi, anapokutana na bahari ya my God, bahari nyingi, bahari pana, anawezaje ku Atlantic Ocean, ku cross hiyo Atlantic Ocean? Sisiminzi anaendaje kama maji ya Kifuu tu yanampa kizunguzungu? Kwa hiyo mabibi na mabwana, Kwaresma hii we have to think critically. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kama unanielewa sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunazungumza hapa namna gani ya kukua, namna gani ya kuongezeka, ni kitu gani ambacho kinakublock, ni kitu gani ambacho kinakuzuia ongezeko lako. Na hiyo ndiyo tathmini binafsi. Na ningekuomba katika Kwaresma hii, ulishahangaika sana sana. Unajua hata hapa wakiwa wanaimba, yani wanaimba praise team, kuna mdada tu mekine Mungu amemuonekania, amependeza tu hivyo, yani kapendeza tu kanawiri hivyo. Unajua tena maombi ya morning glory na evening glory, amani kama shwari, hanyongwi, hakimbizwi na wachawi usiku, akilala kama mtoto mchanga, kanawiri tu. Lakini mwingine amekaa pale, mjamzito au? Na umekuja kwenu kuja kanisani, na umekuja kanisani unamhitaji Mungu, lakini ukifika unajadili watu. Ningekuomba jijadili wewe na deni ulilonalo SACCOS, vitakushinda. Yaani kukaa kwenye kiti jitathmini. Vikoba vinakudai, CRDB inakudai, una matatizo ya kukutosha. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiwa pale mwambie Bwana, nimekuja na mzigo wangu. This is the church. Unene pagani ule. Tutayaona tu, tutayajua, si miezi 9. Yuko kwenye kiti hapo. Kaja kanisani. Tena sio kwenye kiti tu, mafungo ya Kwaresma. Tangu asubuhi hajala huyo. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya uponyaji wa kwako. Haleluya. This is Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Na ningekuomba sana tafadhali, fanya kitu kinachoitwa personal critical evaluation. Use your time. Tumia muda wa kwako kutafakari mambo ya kwako. Ni mengi. Yaani mpaka uje kuhangaika na ya watu. See, my God, my God. Na ukishaanza kutafuta ya kwako, hutakaa upate nafasi ya kujadili mambo ya watu. Yaani hutakaa upate hiyo room hata siku moja. Kwa sababu maisha yako, muda wako wa kuishi duniani, miaka uliopewa duniani na mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ya kwako, huo muda ulionao ni mchache kuliko mambo unayotakiwa kuyafanya. Huwezi kuongeza na ya jirani yako, na ya fulani, na ya fulani, na ya fulani. Hivyo umekuja kanisani unatathmini watu. Wakati wa kutoka ameenda tu mtu kwenda kuomba lift. Jamani, unapita wapi? Mbezi Beach au unapitia barabara gani? Hebu nishushe mimi na kasi Makonde. Ameingia. Atakuwa hawara yake au na tena lifti. Ameingia, nitamtafuta mkewe. Hizi habari lazima azijue. Roho Mtakatifu nisaidie. Mbea wewe, Roho Mtakatifu wa nini? Kwa hiyo hiyo ndicho ambacho tunazungumza hapa jioni ya leo, kufanya tathmini binafsi.
Sasa tunasema Kwaresma, ujumbe wetu wa jioni ya leo. Oh my God. Ujumbe wa jioni ya leo tunasema liondoeni jiwe, that's the main point, take away the stone. Lakini nazungumza hapa Kwaresma na tathmini binafsi. Kwaresma na tathmini binafsi, personal critical evaluation. Personal critical evaluation. Kwaresma na tathmini binafsi. Hiyo ndio hoja yangu hapa ya msingi. Kwanza, namna gani kuondokana na kitu kinachokuzuia, au namna gani ya kutoka kwenye jambo ambalo linazuia ukuaji wako. Financial growth, economic growth, spiritual growth. What is blocking your growth? And how? Namna gani unaweza ukatoka mahali ambako umekuwa blocked? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka kuzungumza hapa na cha msingi ni kufahamu umuhimu wa tathmini binafsi na nguvu ya tathmini binafsi. Tunaposema liondoeni jiwe, tunataka kuondoa kitu ambacho kinazuia ukuaji wa kwako. Na Yesu aliposema liondoeni jiwe, alikuwa anataka kuondoa kitu kinachozuia ukuaji wa kimuujiza au ukuaji wa baraka za nyumba ya Lazaro, nyumba ya Mariamu na Marta, lakini pia Lazaro kaka yao kufufuliwa kutoka kwa wafu. Kuna vitu ambavyo ama vimekufa ndani yako na vinahitaji kupata nguvu mpya tena kwenye maisha yako ya kawaida, na hakuna namna nyingine iwayo yoyote zaidi ya kitu cha msingi ni kufanya personal critical evaluation, kujifanyia tathmini binafsi. Na kwa bahati mbaya sana si watu wengi wenye tabia hiyo au wanaoweza kutenga muda wa kujifanyia tathmini binafsi. Lakini maisha ya siku ya kanisa Kwaresma ni kipindi ambacho kanisa linatoa nafasi ya kila mtu kufanya personal critical evaluation, kufanya tathmini binafsi. Kwa hiyo tunaweza tukatumika kwa mwaka mzima tukiongea mambo mengi, lakini tunapofika Kwaresma ni personal issues. Na kama ninavyosema na ninatangaza hapa ya kwamba katika mafundisho tunayofundisha pale mwishoni kila mwaka wakati wa Kwaresma tunakuwa na wiki moja au wiki mbili, tutaangalia demand ya watu ambao wanahitaji maungamo binafsi, kupata kufanya kitubio, kupata maungamo binafsi. Ushafanya tathmini na umejiona kwamba una mawe yanayokuzuia. Tunaposema liondoeni jiwe, una mawe yanayokuzuia, ni dhambi inayokuzuia, ni uzinzi unaokuzuia, umeshindwa kwenda, ni mambo ya kitapeli, una ulimi wa hila wa kutapeli watu. That is the stone. Take away the stone. Ni mtu ambaye saa zote unakopa, hata hujafanya tathmini ya kujua unataka kwenda kufanya nini. Ukisikia vikoba umeshaenda kuchukua hela hivyo. Na wengine mnaenda kukopa, mnaenda kufanya shopping ya kuvaa nguo, mnaenda kukopa kwa ajili ya nguo, au wengine mnapita madukani kwenda kukopa hivyo, na unajikuta sasa hauna njia ya kupita. Hiyo ndio tunayozungumza kwamba take away the stone. Na everybody, kila mtu aliyeko hapa ana stone ya kwake. Una udhaifu unao block growth yako. Kuna mahali ambako umekuwa blocked, na if kama umekuwa blocked somewhere, ujue lazima kuna makosa binafsi na tabia binafsi na karakta binafsi zilizokupeleka mahali fulani, na tamaa binafsi na dhambi binafsi na tabia binafsi. Na haitoki tabia binafsi, dhambi binafsi, hautoki ndani ya mtu bila kufanya personal critical evaluation. Lazima ufanye tathmini binafsi. Mtu yeyote ambaye hajajifanyia tathmini binafsi, labda anashawishiwa na injili na mahubiri Na wahubiri wengine wanahubiri alafu anakuambia funga macho, njoo hapa mbele, funga macho, inua mkono wako wanaotaka kumpokea Yesu. You not need to funga macho. Yesu sio mganga wa kienyeji. Njoo ukiangalia kwa macho yako sawa sawa, na kama hauoni weka na lenzi ya miwani. Ili kama unampokea Yesu, umpokee Yesu hadharani. Kama unatubu, utubu kweli kweli. Biblia inasema anayenikana mbele za watu, nitamkana mbele za Mungu, na anayenikiri mbele za watu, nitamkiri mbele za Mungu na malaika wake watakatifu. Na mimi ninashawishiwaga na mtu ambaye amefanya tathmini binafsi. Nakumbuka kwa Kwaresma ya mwaka jana, dada mmoja alikwama ni kwa Kwaresma ya mwaka juzi, dada mmoja alikuwa amekwama kiuchumi, na huyo alikuwa anakaa Canada miaka 20, amekaa Canada, amefanya kazi, ana PhD by the way, lakini hakuona maisha yake yakifunguliwa, hakuwa na financial breakthrough, hakuwa na kitu chochote. Na alipanda ndege straight forward from Canada to Julius Nyerere Airport. Akafika Julius Nyerere Airport akachukua shuttle hapa Kijitonyama kwa ajili ya maungamo binafsi. Na aliniambia, mchungaji, na kuomba tu ushuhudie waziwazi. Hii nilishuhudia hata mwaka juzi, nilishuhudia hata mwaka jana, nilishuhudia, na mwaka huu acha niseme. Akaniambia, mchungaji, sema watu wengine wapone. Anasema tatizo langu mchungaji nililokuwa nalo ambalo nitaomba nishuhudie wadada wengine wapone ni kutembea na waume za watu. Huyo alifanya personal critical evaluation ikamgharimu, na akaniambia kibaya zaidi, nilienda kuhiji Rome, Italy, na tukaenda na padri wetu, na huwezi kuamini mchungaji, sijui nilikuwa na shetani wa namna gani, lakini wakati tunarudi nikakutana na padri mwingine ametoka nchi fulani, na huwezi kuamini nilimwangusha yule mtumishi wa Mungu, na nilienda kuzini na padri. Akaniambia nikakosesha mikono ya mpakwa mafuta wa Mungu. Mchungaji, hii ni dhambi inayoniuma. Haiwezekani ukasema haya kama haujafanya personal critical evaluation, kama haujafanya tathmini binafsi. You can't. Utaendelea kujipaka wanja tu, na wanja huo unakuchubua na una ukomo, kwa sababu kuna expire date ya hiyo sura yako. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo akaja kwa maungamo, akasema niliposikia juu, nilihubiri juu ya STC, sexual transmission curse. Akaniambia mimi ninajua nimebeba laana na mbaya, nimetembea na padri. Kwa hiyo nimebeba laana hata ya madhabahu ya Mungu. Akaja kwa maungamo na kitubio, tukamtangazia msamaha wa dhambi. Nataka nikuambie ushuhuda tulionao ndani ya miaka miwili, yule dada Mungu amemfungulia maisha ya ajabu. Mungu amembariki, amepata kazi kubwa sana Umoja wa Mataifa, na ameshift kutoka Canada ameenda New York, na kule New York Mungu amembariki. Na nina safari ya Marekani this year, nikienda naenda kufungua na nyumba yake New York. Mungu amembariki kwa namna ya ajabu na ya pekee. Na anashuhudia, anasema mchungaji, nilifungwa na dhambi miaka 20, 20 years, nazunguka Ulaya kama mwenda wazimu, na nimesoma lakini sikuwahi. Na ni mchumi, ana masters, ana PhD ya uchumi, na amefanya hizo, ana elimu kubwa. Namuuliza waume za watu, anasema mchungaji, hata sielewi mimi na waume za watu tu, mpaka nimechelewa kuolewa. Lakini nachotaka kuzungumza, nataka niseme hauwezi kupona katika Kwaresma hii. Take away the stone. Jiwe la huyu dada lilikuwa ni kutembea na waume za watu, zinaa, tena zinaa mbaya, mpaka kwa mapadri na wachungaji. This is the stone. If you want to become a blessed person, take away the stone. Liondoeni jiwe. Na Kwaresma ya mwaka huu lazima upate nafasi ya kutathmini binafsi. Una jiwe gani? Pengine ni muongo, jiwe. Pengine wewe ni mtu wa tamaa, jiwe. Pengine una kiburi, una kiburi mpaka uso wako, mpaka macho yako, mpaka mwendo wako ni wa kiburi. Mpaka hapa madhabahuni ukiwa kwenye stage ya kwaya, Yaani wenzako akifanya hivyo afanye. Yaani una kiburi mpaka hapa. Ukitembea una kiburi. Ukienda kila mtu anajua una kiburi. Saa zote unaishi kwa kiburi. Wengine unanungunika, yani ni mtu wa kunungunika 24 hours. Hakuna kitu ambacho unafanyiwa unaona unastahili. Yani kila unachofanyiwa unaona I deserve more than this. I deserve more than this. Yani ni haki yangu tena imechelewa, halafu ilitakiwa kuwahi. Hata mtu akiwa I deserve more than that. Nina, my God, that is the problem we have in the society today. Na hiyo ndio shida ambayo tunasema hivi, tumevua mapambo yote. Inawezekana nikafundisha hapa kwa Kwaresma hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho usipate hata nafasi ya kupiga makofi. Lakini nachotaka kukuambia, please usijidanganye. You know yourself. Unafahamu, unajifahamu mwenyewe. Unajijua kabisa na maisha yako. Na hakuna siku nyingine za kuzungumza na wewe. Naweza nikazungumza na wewe juu ya economic growth kwa mwaka mzima, lakini this Kwaresma it is about you. Ni habari ya maisha yako na Mungu, na maisha yako ambayo na dhambi inayokutesa kama jiwe ambalo limezuia kuziona nguvu za Mungu. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, mkono wangu si mzito hata ushindwe kuokoa. Hata kwa kinywa cha nabii Yeremia, wala mimi si Mungu nisiyesikia maombi yenu, lakini dhambi zako zimekutenga na uso wangu, hata mkifanya maombi mengi sintasikia. Katika kitabu cha Isaya ule mlango wa kwanza mstari wa 15 na kuendelea, anasema hata mkiomba maombi mengi, uje morning glory, uje evening glory, hata uombe maombi mengi sintasikia. You must roll out, you must take away the stone. Lazima uliondoe jiwe. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Hebu niwekee kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 15 na kuendelea. Acha nikusomee. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sintasikia, mikono yenu imejaa damu. 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wenu. Take away the stone. Liondoeni jiwe, ondoeni uovu wenu na matendo yenu, uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. 17, jitunzeni, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. 18, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. 19, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama ukikubali kufanya tathmini binafsi, personal critical evaluation, na kufahamu jiwe lako ni nini, ni nini kinachozuia growth yako, mkitii mtakula mema ya, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamia, mtaangamizwa. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Hii ni Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Okay, therefore, kama tunataka kukua, kama tunataka kuongezeka, kama tunataka kutoka hapo, ni kitu gani kitendeke? Kitu cha kwanza ni tathmini binafsi. Biblia inasema katika Injili niliyosoma ya kwamba kulikuwa na mwana mpotevu, aliitwa mwana mpotevu. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja mdogo na mwingine mkubwa. Yule mdogo akamwambia baba, nataka mirathi yangu niende nikafanye maisha yangu mjini. Nataka kuondoka huku kijijini Songea, nataka kwenda Bongo. Baba yake akamwambia sawa, akampa vitu vyake na urithi wake unaomwangukia. Kijana akauza vyote, akabeba kitita cha fedha, akaenda mjini. Na alipofika mjini akatumia vyote kwa makahaba na akafanya anasa na dhambi, na vitu vyote vikaisha. Baadaye Akaenda kuomba kazi, akajikuta analisha shamba la nguruwe. Analisha shamba, anafanya kazi kwenye shamba la nguruwe, na akawa anatamani kula chakula cha nguruwe, na akala na nguruwe. Na baba yake, he was so much rich, alikuwa very rich. Na huyu mtoto ameondoka kwenye mikono ya baba yake. Biblia inasema ndipo huyu akiwa pale kwenye zizi la nguruwe akafanya personal critical evaluation, tathmini binafsi. Biblia inasema ndipo alipozingatia moyoni. Biblia inasema akazingatia moyoni. Na mimi ninachotaka kusema katika Kwaresma ya mwaka huu, tafadhali zingatia moyoni. Nakwambia kuna mahali ambako ungeshakuwa, kuna mahali ambako ungeshafikia, lakini growth yako imekuwa blocked, ukuaji wako umezuiliwa na jiwe ambalo ni tabia ya dhambi inayotafuna na kufisha maisha yako. Usijihurumie katika Kwaresma hii. Yaani sina huo mpango. Mwanzo mwisho nasimama hapa kama jaji. Yaani sina huo mpango wa kukusaidia kwamba unajihurumia, unajua kuna watu wengine hata wanafika ofisini kwangu. Anajua kabisa nimekosa, lakini akifika ofisi ya mchungaji wakati hata wa maungamo anajitahidi kujitetea. Unajua mchungaji, nilianguka, lakini bwana hata hivyo ni kwa sababu mke wangu naye ni mkorofi sana, unajua. Usijaribu kujitetea, wewe ni mshenzi, ni mshenzi tu, full stop. Hebu punga mkono wako hapa nikuone. Yaani usijaribu kujitetea. Unajua hata hivyo hakuna. Wewe ni tatizo, ni tatizo. Na hauwezi kuondoka kwenye tatizo kama wewe mwenyewe ni tatizo. Sijui kama umenielewa sawa sawa. Kuna watu wanasema wana matatizo, lakini kimsingi kabisa hauna matatizo, ila wewe ni tatizo. Na hauwezi kutoka kwenye hilo tatizo mpaka wewe mwenyewe uliye tatizo ufanye tathmini binafsi, uhamue kutoa na kuondoka kwenye hilo tatizo. Na hiyo ndio lugha ya kitheolojia tunayosema roll away the stone, liondoeni jiwe. Usijaribu kujitetea, hauna mahali wala hakuna mtu anasikiliza uteteaji wako. Roll away the stone, take away the stone, liviringishe jiwe, liondoe jiwe nalo kuzuia. You know yourself, unafahamu. Usijaribu kuniambia hata kidogo, yani hata hakuna mbingu zinakusikia hata kidogo. Katika injili niliyosoma ya mlango huu wa 15 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni. Mlango wa 15, injili hiyo ya Luka, mlango wa 15, Luka 15 mstari wa 17. Biblia inasema huyo mwanampotevu alipozingatia moyoni. Nataka nione watu watakaozingatia hii habari ya wewe kubadilika katika Kwaresma hii. Haiji ovyo ovyo, usijaribu. Yaani haiji kwa kujisikia, yani unalala hapo alafu unasema sijui ni nani, sijui asielewi, sijui yani sijui ni Hii lazima uzingatie moyoni. Uzingatie tu moyoni kwamba hivi mimi ningekuaga wapi mpaka saizi? Hivi kwa nini tabia hii ya hasira na kujibu vibaya imenitesa kiasi hiki? Unaweza ukafikiri hata mume wako ni mbaya, lakini mume wako naye tunataka hata tumpongeze, amebeba kiumbe mzito vibaya mno. I'm telling you. Nakwambia kiukweli, wewe ni kiumbe mzito. Hata tungekupa Mungu, yani hata tungesema tunakufungia ndoa na malaika, wewe ungerudishwa kwenu. Ukizingatia moyoni. Wengine wanasema mke wangu, mke wako amebeba mzigo kuliko mlima Kilimanjaro. Wewe ni mwanaume hufai. Hufai. Hata tungekupa dada yako angekurudisha kwa wazazi wako. Hata dada zako wenyewe wanasema kwa yule kaka yetu, wifi yetu, una shughuli dada. Mimi singemweza. Dada yako tu mmenyang'ana ziwa, mwenyewe ashaona wifi yangu. Pale una shughuli. Ka. Na ulimpendea nini? Au ni mawifi wanakuuliza. Alipozingatia moyoni, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alisema, Ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa? Alipozingatia moyoni. Lazima uzingatie moyoni. Hebu mwambie jirani yako, zingatia moyoni. Mwambie tena, zingatia moyoni. Ya. Na nikitoka hapa, mwanangu Mbonea, uzingatie moyoni. Tafadhali uzingatie moyoni. Sio swala la kunichekea chekea, zingatia moyoni. Msumeno, zingatia moyoni. Yaani uweke kipimo kwenye moyo wako, alafu ujiangalie una nini. Huwezi kusema tu, hey, mchungaji, mimi ni kila kazi nikiajiriwa naondoka kabla mkataba wangu haujaisha, na hii tena na nimeshaanza kufukuzwa. Zingatia moyoni, unaumbea kiwango cha kutisha. Kwa hiyo kwenye ofisi yoyote huwezi kukubalika. Hata tungekupaka mafuta ya kitimoto bado hauwezi kuondoa umbea. Wengine mnakuja hapa, mnakuja kufanyiwa deliverance. Deliverance haiwezi kuondoa umbea. Una tatizo la kiburi, haliwezi kuondoka kwa kupakwa chumvi. Wewe sio mboga ya kisamvu mpaka ukolee kwa chumvi. Tathmini binafsi, zingatia moyoni. Wengine wanasema, mchungaji, kila mara najikuta naingia kwenye hasara. Yaani mimi kila biashara ninayofanya naingia kwenye hasara. Zingatia moyoni. Kwa nini unaingia kwenye hasara? Kwanza, yapo mambo mengi yanayokusababisha wewe kuingia kwenye hasara. Unajua niliko kama nimerogwa, kama na kisirani cha paka. Wewe una matatizo ya kukutosha, kwa sababu hauwezi kukaa na kuconcentrate kwenye biashara ya kwako. Kuna vitu ambavyo hauna nafasi navyo. Pengine umeamini watu kupindukia, umeamini tu watu wanaweza kufanya kila kitu, na wewe hauna nafasi ya kufanya kila mara tathmini. Lakini mimi nimekaa katika maisha ya kawaida na maisha yangu ya kichungaji, nimeona kabisa the lack of personal critical evaluation. Kwa watu wengi wanashindwa, wanakosa kukua kisiasa, wanakosa kukua kiuchumi, ni kwa sababu wanakosa hiyo personal critical evaluation. Na mwingine anasema, mchungaji, mimi nikianza mahusiano yakienda kabla sija hata mpaka nimeshavaa pete mbili tatu za uchumba naachwa. Dada, nilishakwambia tena, hata mwaka juzi nilikuambia, usichonge kucha, chonga tabia. You use your time. Unatumia muda mrefu kuchonga kucha. Saa zote unachonga kucha. Chonga tabia. Ukichonga tabia utasifiwa na mtaa mzima. Sijui kama kuna watu wanaonielewa. Hata basi mngempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Personal critical evaluation, zingatia moyoni. Nachokiomba hapa jioni ya leo, ukiondoka hapa, ondoka ukiwa umezingatia moyoni jambo fulani. Zingatia moyoni. Na kama haujazingatia moyoni, hakuna kitu kinatokea. Hata kama unataka kufanya biashara, hata kama unataka kuanzisha project, lazima uizingatie moyoni. Na kuhakikishia, si jambo rahisi kiasi hicho. Lazima uzingatie moyoni. Ukiona tuko hapa saa hizi, leo tumezingatia moyoni. Ninaamka saa 9 za usiku nakuja kuendesha ibada hapa. Unafikiri kuamka asubuhi saa 9 za usiku, huu ni mwaka wa 15, naamka saa 9 usiku, unafikiri ni rahisi sana? Lazima umezingatia moyoni. Lazima, lazima, lazima. Na unakuwa na consistency, huo uradidi wa kila siku nyumbani mwa Bwana. Nitaondoka hapa saa 2, nitamaliza ibada, tafika nyumbani saa 3 za usiku, saa 3, saa 4, saa nyingine na watoto wangu wameshalala. Ni mpaka umezingatia moyoni. Kama hujazingatia utakuwa msanii tu wa kawaida. Lazima uzingatie moyoni. Unaimba, zingatia moyoni. Unamtumikia Mungu, zingatia moyoni. Mwana mpotevu akazingatia moyoni, akafanya personal critical evaluation. Akamwambia, akasema nitarudi kwa baba yangu, nitaliondoa jiwe. I have to take away the stone. Ngoja nikuambie, kuna mtu mwingine ambaye kwa kweli Amebeba destiny yako kabisa, amebeba maisha ya kwako, na ulimkosea, na una kiburi cha jiwe umeweka, amesema sintarudi kwake, bora nife. Kuna mwingine alisema kuliko fulani anisaidie, bora niendeshe mkokoteni hapa mjini. Hivi nikajiuliza, ni rahisi sana kuendesha mkokoteni? Huyo mtu ana degree ya chuo kikuu, amesaidiwa, amesoma, amemaliza, amechafukwa. Unajua kuna kuchafukwa hapa, amechafukwa. Anasema kuliko nirudi kwa anti yangu. Na yule anti alimtafutia kazi World Bank, akamtafuta, anamwambia mwanangu, alimsomesha, ni shangazi yake, amemsomesha degree ya uchumi, amepata kazi World Bank, anampeleka World Bank, anampigia simu, anamwambia niliona missed call za anti juzi, mwambie anikome kuliko anisaidie, nitaendesha mkokoteni hapa mjini. Alafu akaja ofisini kwangu, anaambia mchungaji, naomba uniombee, natafuta kazi sipati. Hivi mshaona vituko hapa duniani? Hawa ndio nikasema Mungu wangu, mimi nitaanza biashara ya mafuta angalau. Hawa ni wa kuwauzia vitu. Unafikiri wajinga kama hawa ni wa nini? Wauzie maji. Anakuja na matatizo, mpige biashara. Mimi nitatafuta semi trailer kweli hapo nitapaki, mtashangaa. Hamna maana. Unakuja kuomba kazi madhabahuni na umejiapisha kuliko usaidiwe. Na nikamuuliza kama anti yako alikusaidia ukapata degree, anakutafuta kwa uchungu, mtoto wa kaka yake na babako ni marehemu, amekusomesha yatima, anakutafutia kazi, unasema kuliko anisaidie nita bora niendeshe mkokoteni mjini. Namuuliza alikufanya nini? Ana majidai tu. Ana madharau. Yaani mimi na yeye azivi. Personal critical evaluation. Take away the stone. Take away the stone. Mimi nikamwambia kwa kweli, baraka zako kama ziko kwa anti yako, ziko tu. Rudi pale. Nenda pale. Usifikiri kwamba uko sahihi kwa kiasi hicho. Nenda kamuombe radhi shangazi yako kabla hajafa. Na mpaka anti ananiambia, mchungaji, huyu mtoto sijui ana shida gani. Yaani na mimi najiuliza sijui ni shida gani. Wakati mwingine unakuwa na kiburi, unakuwa na jiwe. Yaani no, huwezi kusurrender. Yaani ulishaamua this Kwaresma. Angalia vizuri. Liondoeni jiwe, take away the stone. Una barrier ya watu ulisema sintakaa, sintakaa. This Kwaresma, take away the stone. Roll out. Liviringishe hilo jiwe kwenye moyo wako. Kuna watu ambao huwezi kuwafungia kwenye maisha ya kwako. Na huyu kijana alijua baba yangu ni destiny yangu. I have to go back to my father. Hata kama nimepoteza sifa ya kuwa mwanawe, nitakuwa mmoja wa houseboy kule nyumbani, lakini let me go. Akaondoa kiambaza, akaliviringisha jiwe. Take away the stone. If you want to become a blessed person, take away the stone. Ondoeni jiwe. Na kuna mtu ambaye una jiwe kwenye moyo wako. Wengine wana mawe mengi. Una jiwe kuongeagi na fulani, una jiwe kuongeagi na fulani, una jiwe umeshajiwekea. Wengine mna jiwe ulinyanyaswa na kijana muuni tu mshenzi mmoja, basi wanaume wote hawafa hilo jiwe dada. Wengine tupo maeni samu hapa, ala wakome. Ala. Unaona wanaume wote ni magaidi kwa sababu ulikutana na mmoja tu amekubabaisha hapa na halua. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. No, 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 usitukoseke adabu kiasi hicho bwana. Hata kama hatuna chama cha wanaume tutakitengeneza bwana. Msema kwa bibi tutaanza cha kwetu chama. Siku yenu si kesho nyewe wanawake. Tutaanza ya kwetu sijui. Ni mwezi wa 11 niliambiwa si tarehe 10 na ngapi, si 29, si 19, siku ya wanaume. Tutaianza mwaka bibi. Sisi tuandamane huko, tujulikane huko. Tunanyanyaswa, tunapigwa na mwiko. Tuna majeraha. Tunapigwa na vitu vizito kichwani. Tunasukumwa. Nakuta mwanaume anatembea mwenyewe, anaongea peke yake barabarani, amesahau password zote, kapigwa na maneno mazito kichwani. Kitu kizito ti. Halafu sasa majeraha yetu unajua makabibi ni ya ndani. Tunapigwa na vitu vizito kichwani, kwa hiyo hatumwagi damu. Kwa hiyo wakati mwingine hatuna mtu wa kutuhurumia.
Lakini kiukweli tumepigwa na vitu vizito kichwani. Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. Lakini hapa lazima tufanye tathmini binafsi, personal critical evaluation. Na acha nimalize kwa kusema hivi. Personal critical evaluation ni tabia ya Mungu. Na lazima kila mwaka upate nafasi ya kujifanyia tathmini binafsi. Huwezi kwenda vinginevyo. Even God himself, he need a personal critical evaluation. Hata Mungu mwenyewe ana tabia ya kujifanyia tathmini binafsi. Na kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima pia ujifanyie tathmini binafsi. Nimesoma katika kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Hebu niwekee ile Biblia pale. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Mlango wa kwanza 31. Biblia inasema hivi. Wewe sio. Mwanzo 1:31. Liondoe jiwe dogo huko huko. Take away the stone. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Hebu soma pamoja na mimi. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Sio chema kidogo, chema sana. Rudia tena, chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Okay. Mlango wa pili mstari wa 18. Mlango wa pili mstari wa 18. Mwanzo hapo hapo 2:18. Bwana Mungu akasema si vyema. Can you imagine? Pale Mwanzo 1 aliona kila kitu ni chema sana. Mlango wa pili anasema si vyema huyo mtu akae peke yake. Alifanya tathmini binafsi. Na hiyo tathmini binafsi ikamuonyesha kwamba Adam kuwa lonely, kuwa peke yake, haipo dunia, hakuna ulimwengu, hakuna development, hakuna kuzaliwa, hakuna mbegu, hakuna chochote. Lakini pale mwanzo aliona ya kwamba ni njema sana. Kwa hiyo Mungu akafanya tathmini binafsi. Kama ningezungumza hapa leo ya kwamba ukiona ndoa zote na ukiona wanawake walioko hapa, hebu akina mama punga mkono wako pamoja na mimi, alafu wanawake wote mpigie Bwana vigelegele, nisikie vigelegele vya aha. Hivyo vigelegele sasa ni matokeo ya tathmini binafsi. Kama Mungu angeondoka kidumedume, nyie hampo. Nawaambieni ukweli, hampo. Lakini angalia the way you look very beautiful. Hivi hamjakutana na wanaume wengine barabarani ambao saa zote akipita huyu, yaani akipita huyu anaangalia, akipita huyu anaangalia, akipita mpaka nikasema sasa wanaume wengine tuwafungia side mirror ili msipate shida ya shingo, mwe mnaenda tu kuendelea kushangaa uumbaji wa Mungu. Lakini nataka kuzungumza hapa, nasema the way you look like very beautiful ni Mungu alipojifanyia tathmini binafsi na growth ya dunia ambayo Mungu aliumba, ongezeko lake ni kwa sababu ya tathmini ambayo Mungu alifanya na akaona si vyema, ijapokuwa pale mwanzo alikuwa amesema vyema, lakini baadaye akasema si vyema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa ukiona unaanzia Januari mpaka Disemba kwenye biashara yako hujawahi kujikosoa, wewe sio mtu, ni kitu kingine. Inawezekana kibwengo. Kweli nakwambia, haiwezekani ukawa mtu. Mtu mwenye sura ya Mungu lazima kila mara ukae ufanye tathmini, na ukifanya tathmini sio unajipa tiki, hii sawa, unajua hii sawa. Ndio pale nakwambia unakuta mtu anakuja ofisini ameletwa na mke wake kafumaniwa, msimu una matakataka kibao, anakuja ofisi ya mchungaji, halafu anafika pale anasema, ni kweli mchungaji, unajua nilichepuka kidogo kwenye mchepuo kama unavyoona kwenye hiyo simu, ni kweli kabisa, lakini hata hivyo unajua ningefanyaje sasa, mke wangu mwenyewe anaongea kama radio saa zote, kama FM yeye. Huwezi kuja kujitetea hapo. Wewe unapaswa kujifanyia tathmini binafsi, ujijue tu kwamba wewe mpuzi. Full stop. Yaani hilo tu lazima ujielewe kabisa bila huruma. Sasa lazima watu wengine wanasema Wasema what is blocking your growth? Swali letu la msingi ni kitu gani kinachozuia ukuaji wako? Swali ni kitu gani kinachozuia ukuaji wako? Cha kwanza kabisa ni personal critical evaluation. The lack of personal critical evaluation. You don't have. Hauna tathmini binafsi. Unajiuliza kwa nini karama yangu haipandi? Lazima unapoimba hapa ujiangalie wewe dogo. Unaimba hapa ujiangalie. Alafu ukifika ujikosoe makosa. Sio unakaa pale unasema kwa kweli leo nilipendeza, nilikuwa nimenyoa panki, nilijemba vizuri, hapa sawa, hapa sawa. Tunataka useme this is not vema, si sawa. Kama Mungu anaweza kusema si sawa, how about you? Haujawahi kujikosoa. Ndoa ilianzia kwenye msingi wa kujikosoa. Ukiona wanandoa ambao hawawezi kuishi pamoja ni kwa vile wote wawili hawawezi kujikosoa. Na ukiwa na mwanaume ambaye hawezi kujikosoa, hiyo ni taabu kubwa kuliko mlima Kilimanjaro. Na hali kadhalika ukiwa na mwanamke ambaye hawezi kujikosoa. Na unajua hamwezi kusuluhishwa kwenye kamati za usuluhishi wa kata wala ofisi ya padri ikaishia hapo. Lazima ufanye personal critical evaluation. Ukijiangalia kwenye kioo ujiondoe kabisa, nina upuuzi, hata hivyo sipikagi, najua mume wangu simwandalia, yani mimi mshenzi kweli, mpuuzi, yani hivyo. Oh. Ujiondoe mashona nguo wewe mwenyewe. Kama aje wifi yako, uitishe ukoo, uitishe vikao vyote vya kwenu. Kama hujajifanyia personal critical evaluation, nothing done. Nakwambia mtasuluhisha hapo. Mama Manyi, Mama Mari, mmepatana, haya piga magoti, muombe mke wako msamaha. Kuna na mwingine niliona kwenye mtandao juzi kule Moshi, Wachaga na wakati wa Christmas, mnasemaga Wachaga wanakwenda kufuata nini Christmas? Ni makesi sasa ya ndoa. Jamaa mmoja akakutwa huko Moshi, si ilikuwa Kibosho, nafikiri Kibosho ile. Niliona mapipa mapipa ya mbege kwenye ile clip. Sasa ameenda ameulizwa kwenye kikao cha familia wakati wa Christmas, lazima watu wanakwenda kwenye makesi, Wachaga wanaona kukaa hapo kujadili mitaji, kujadili biashara, kujadili maendeleo na ugomvi kwenye familia. Ndio unachoona kinachopeleka Wachaga Moshi. Sasa alipofika kule, jamaa mmoja akakutikana na kesi, kampiga mama, yani alimpiga mke wake, mama yake akaja akazuia, mama naye akapata bakora za kumtosha, piga ngumi na vichwa vya kutosha. Sasa kwenye kikao cha ukoo juzi wakati Christmas, wakamgwida bwana wanaume, shika miguu na kichwa huku na bakora pa, omba razi pa. Nikaona ametandikwa. Mmoja akamaliza akasema, tumetimiza hoja ya Mwalimu Nyerere, anasema mtu mzima anapofanya ushenzi atatandikwa bakora anapokwenda magereza, na wakati anatoka atandikwe tena bakora akamwonyeshe mkewe chumbani alama. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, nasema hata mwatandike bakora, hata mwambie mmepatana, shikaneni mikono, hata ofisini mchungaji awaombee, wakimaliza wakifika chumbani sema, hey, umenipeleka kwa mchungaji eh? Umenipeleka kwa mchungaji eh? Sasa mchungaji atakuwa mume wako sasa. Atakuwa anakuja kukaa hapa sasa mchungaji. Unajidai na mchungaji Kimaro, umenipeleka kwa mchungaji, umenipeleka kwa padri. Sawa sasa. Ushanipeleka kwa padri, halafu ndio umetoka kwenye kesi. Umeita wazazi kutoka kijijini, wamekuja, umekaa kikao cha familia, mama Mari ameongea mpaka mate yote ameisha mdomoni. Akimaliza wakiingia chumba anasema umeniletea na kimama chako hapa kichawi. Hayo ndio mambo yaliyopo kwenye familia. Lakini this Kwaresma, take away the stone. Are we together? Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa hapa? Lazima ujifanyie tathmini binafsi. Lazima uangalie ni kitu gani ambacho kiukweli kimepungua kwenye maisha ya kwako. Kwaresma hii haiwezi kupita. Mungu akafanya tathmini binafsi. Na ukifanya tathmini binafsi kwenye biashara, angalia unadili na nani, unaagiza mizigo kutoka wapi, makosa gani yanatokea wakati unapofanya importation bandarini, unatumia muda gani kuondoa mzigo wa kwako. Fanya tathmini binafsi. Unafika kila mara kwenye kazi yako, Yaani kwenye biashara yako umeiwekea kipaumbele kiasi gani? Unafikiri biashara au unafikiriaga watu? Yaani lazima ufanye tathmini binafsi. Mungu alianzisha dunia, lakini akaona there are somewhere na kuwa blocked. Nimeumba dunia, nimemuumba mwanaume, lakini naona nakuwa blocked. What is block? What is blocking your growth? That's the question we have in this Kwaresma. Ni kitu gani kinachozuia ukuaji? Akasema, oh my God. Akafanya tathmini binafsi, akasema, okay, jana nilijisahihisha, leo nasema no. This is not right. This is not right. Si vyema huyo mtu akae peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na akaenda akamfanya mwanamke. Kwa hiyo katika ndoa yoyote na kwenye maisha ya kawaida yoyote ya social, tunaposema sociology, social, chochote cha kijamii, chochote cha kijamii kilianza na kujisahihisha, kujikosoa. Mwalimu Nyerere alihubiri, alifundisha sana juu ya siasa, na hasa wakati anapozungumza juu ya TANU, hata kabla ya kuanzisha CCM, Mwalimu alisema kujikosoa ni kuonyesha ukomavu wa kisiasa. Kama huwezi kujikosoa, huwezi kuwa kiongozi anayetufaa. Lazima ujikosoe. Lazima ujikosoe. Sasa kama hujikosoi, wewe uko right saa zote. Ukiingia chumbani uko right, ukitoka sebuleni uko right, ukienda peke yako, naonewa, unajua mimi kwenye hii ndoa nadhulumiwa, mimi si ndio mwenye, Lakini hujawahi hata siku moja kujifanyia tathmini binafsi na kujijua wewe ni mshenzi kiasi gani. Na ujiandikie pale, mimi ni mpuzi kiasi hiki. Lazima, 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 lazima. Haiwezekani ukabaki hivyo hivyo. Yaani tutakuwa tunatengeneza watu ambao sio hata kidogo. Mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni mtu aliyejifanyia tathmini binafsi na akajigundua pasina shaka ya kwamba I have this mistake and this one and this one, this is my problem I have. Na kwenye ulimwengu wa kiuchumi, unapotuandikia proposal ili tukupe mkopo World Bank, lazima kwenye proposal yako uandike the strength you have and the weakness you have. Because no way you have some weaknesses. Na kuna wengine utapewa mkopo kulingana na jinsi ambavyo umeonyesha weakness yako. Sisi wataalamu wa uchumi tunasema maandiko yote mazuri ukitaka kuyapitia, angalia zaidi mtu ambaye amefahamu weakness yake, huyo ana uwezo wa kujicorrect yeye mwenyewe. Lakini ujikuta mtu ambaye hajijui weakness yake, huwezi kufahamu strength yako. If you know your strength, if you know your weakness, you can discover also your strength you have. Lakini kama unajua strength ulionayo more than weakness you have, you never understand the strength you have. Na hauwezi kukua kabisa kwenye maisha yako ya kawaida. Lakini ni mara ngapi basi umejifanyia tathmini binafsi? Na if you want to grow, kama unataka ku grow up, unataka kukua, unataka kuongezeka, ongezeko lako linatokana na kujitathmini. Ongezeko la wanadamu duniani, ongezeko la watu na mabilioni, ongezeko la maendeleo na teknolojia ya dunia, ongezeko la dunia ambayo Mungu ameumba miaka mingi iliyopita, ongezeko lake lilikuwa katika kujifanyia tathmini binafsi. Pale aliposema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia mwanamke, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Kukatokea ndoa, kukatokea familia, kukatokea social, kukatokea jamii. Jamii ndio mpaka wewe hapo umezaliwa Kijitonyama kwa Maua. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini if there is no personal critical evaluation, there is no any growth. Hakuna namna ambavyo utaweza kukua au kuongezeka bila kufanya tathmini binafsi. Tathmini binafsi ndio inaweza kusababisha wewe hapo ulipo ukakua na kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna changes kwenye maisha. There is no any changes, financial breakthrough, economic breakthrough, financial freedom, economic freedom, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kifedha bila tathmini binafsi. Huyu jamaa alikuwa anakula na nguruwe. Alipojifanyia tathmini binafsi na kuzingatia moyoni, akarudi kwa baba yake, alivalishwa pete ya dhahabu, Alivalishwa mavazi safi, ng'ombe na vinono vilichinjwa na watu wakafurahia. Aliondoa jiwe. Take away the stone. Simama kwa miguu yako. My time is over. Simama tu, na ninakuombea usiku huu wa leo, unapoondoka kwenye ibada hii na unapojiandaa kwa kesho, tafadhali hakikisha unajipa nafasi ya kujifanyia tathmini binafsi kwenye maisha yako. Inua mkono wako pamoja nami. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako waliosikia sauti hii ya mafundisho na neno lako usiku huu wa leo. Ninamwombea kila mmoja na ninamfunika kwa damu yako ya thamani. Hawa walioko hapa, wanaoabudu pamoja nasi, wanaoabudu nasi online, Baba yangu wa mbinguni, ninamwombea kila mmoja, ninamfunika damuni mwako. Ikiwa yule mwana mpotevu alifanya tathmini binafsi, ikiwa huyo Mungu aliyezifanya mbingu na nchi alijifanyia tathmini binafsi na akajiona mahali fulani hakuwa sawa, basi ninakuomba umjalie kila mtu aliyesikia sauti hii na kwa Kwaresma ya mwaka huu kufanya tathmini binafsi na kuliondoa jiwe ili ukuaji na kuongezeka kwenye maisha yake kutokee. Mbariki kila mmoja, funike kila mmoja na uweza wako na nguvu yako ya ajabu. Ijulikane hivi leo ya kwamba tumekuomba e Bwana, ijulikane hivi leo ya kwamba tumesimama kwa maombi ya toba katika Kwaresma hii. Rehemu, samehe, achilia dhambi ya watoto wako. Bariki kila mtu aliyeko hapa saa hii e Bwana, watoto wako wanapoenda kulala, ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Ninaomba uwalinde njiani wanapoondoka kwenda nyumbani, uso wako uende pamoja nao, uwashike na mkono wako ulio hodari, damu ya Yesu ikiwanenea mema, uwafunike na nguvu yako ya ajabu, uwalinde njiani. Baba yangu mpenzi, kama uishivyo na kama ukaavyo daima, ninaomba uzikubali na dhabihu na sadaka ambazo tunakutolea. E Mungu Mwenyezi, uzikubali dhabihu na sadaka hizi na uzipokee kwako mbinguni, na uwanyeshe watoto wako na mvua ya baraka. Ninaomba kwa ajili ya ndugu zetu wa Marekani na mataifa mengine ambayo sasa kwao ni asubuhi, wanaamka kwenda kazini, na umeituma madhabahu hii kuihudumia dunia. Ninawaombea njiani, e Bwana, uwalinde. Wengine wako njiani kuelekea makazini, ninaomba wafunike na nguvu yako ya kimbingu, wape siku njema, wape mbaraka katika siku hii ya leo, wakauone mkono wako, wape kufanya tathmini binafsi katika nchi hii wanayoikaa, ili e Bwana waone fursa na baraka katika maisha yao. Bariki kila mmoja katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu na liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ni wakati mwema wa kumtolea Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka. Hakikisha unatoa sadaka pamoja nasi, wewe uliyeko hapa, lakini wale wengine wanaoabudu nasi online mahali popote pale, hebu toa sadaka yako ya baraka. Mwambie Mungu, nipe nafasi ya kujifanyia tathmini binafsi. Naomba wazee wa kanisa waweke vyombo, na ninawakaribisha kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ninawauliza praise team waje hapa wakati wanaendelea kujifanyia tathmini binafsi, wanapoimba tena wimbo wetu wa Kwaresma. Karibuni praise team. Na wakati praise team wanapoimba ni wakati tunapomtolea Bwana dhabihu na sadaka. Njooni tumtolee Bwana dhabihu na sadaka. Ninatumia fursa hii pia kuwashukuru wale watu wachache wanaokumbuka wito wao wa kila mwezi katika sadaka yao ya uradidi, sadaka ya umisionari, WPO Prayer Partners, na ambao wanasapoti huduma hii ya kichungaji. Tunahitaji internet, tunahitaji vocha za simu, tunahitaji umeme, tunahitaji maji, tunahitaji vitu vingi tu kwa ajili ya kuhakikisha masaa 24 ya huduma hii. Tafadhali, kama ungependa kuwa misionari mpya pamoja nasi, tunaomba utume jina lako kwenye namba za simu Za kichungaji pale zinazoonekana. Tuma jina lako, mahali na nchi unayokaa, taifa unalokaa au mkoa, lakini pia kiasi ambacho utakuwa unatoa kila mwezi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wachache wameendelea kukumbuka, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wachache ambao wamekumbuka. Mungu wa neema awabariki, awatunze. Tunafikia mwisho mwema wa ibada hii ya jioni ya leo. Hii ni Kwaresma, take away the stone. Karibu.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama tu watu wa shingo ngumu, hatufai. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Baba utukufu na uso wako, twahitaji neema yako ena nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, tunaomba kwa maana umetuita kwa jina lako, kwa maana umetuita kwa jina, maana twalilia huo utukufu. Oh, tunahitaji neema yako. Oh, tutavua vitu